Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally amesema baada ya timu nne za Tanzania kufuzu hatua ya makundi katika michuano ya CAF, pongezi na heshima kubwa zinastahili kuelekezwa kwa Simba kwa sababu wao ndio wameziamsha na kuwapa hamasa timu nyingine kufanya vizuri kimataifa. Azam FC na Singida Black Stars zimefuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika, huku Yanga na Simba zikiingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Ahmed Ally ametoa kauli hiyo hapo jana Oktoba 26, 2025 baada ya Simba kutoka suluhu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Nsingizini Hotspurs ya Eswatini na kufuzu kwa jumla mabao 3-0 iliyopata ugenini katika mechi ya kwanza raundi ya pili.
Kwa vilabu vinne vya Tanzania kufuzu michuano ya kimataifa kwenda hatua ya makundi, anayestahili pongezi nyingi, anayestahili pongezi zote, anayestahili heshima kubwa ni sisi Simba Sports Club. Na kwa mantiki hiyo sisi hatumpongezi yeyote kwa kufuzu kuingia hatua ya makundi, bali wao watupongeze sisi Simba Sports Club kwa kuwaamsha wao kutoka kwenye usingizi wa pono na kuanza kutamani kushiriki michuano ya kimataifa, na sasa wanashiriki michuano ya kimataifa. Ni sisi ndiyo ambao tumechonga njia, ni sisi ndiyo ambao tumeanzisha njia, ni sisi ambao ndiyo tumeanzisha huu mwendo, na kila mmoja sasa anafuata. Na kwa maana hiyo nasisitiza tena, hatuna sababu sisi ambao tuliteseka kutengeneza hii njia, tulidhalilika mwanzo wake kwenye kutengeneza hii njia, tulifungwa 5-5-3 ikawa ni kawaida, lakini tulivumilia mishale na dhihaka zote hizo ili kuitengenezea Tanzania njia, na leo hii Tanzania imepata njia. Sisi tunastahili pongezi, tunastahili heshima kubwa, na kwa mantiki hiyo hatumpongezi yeyote kwa sababu kazi hiyo tumeifanya sisi. Kama siyo sisi, mpaka wa leo tungekuwa tunahangaika tu humu humu, kufungana fungana tu wenyewe kwa wenyewe na watu wameridhika.